بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah azza wa jalla na kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, katika darasa yetu ya leo tutaelezea mtazamo uliokuwa sahihi juu ya pote la Qadiani ambalo linafahamika kwa jina lingine kama Ahmadiyya, na kitabu ambacho kiko mbele yetu na miongoni mwa vitabu ambavyo ni katika marejeo ya dini yetu ya Kiislamu ni kitabu Al-Mawsu'atu Al-Muyassara fi al-Adyan wal-Madhahib wal-Ahzab al-Mu'asira. Na katika kitabu hichi tunasoma baadhi ya nukta katika ukurasa wa 416 katika juzu ya kwanza, ambapo wanaelezewa pote la Al-Qadianiyya na itikadi zao, lakini pia mtazamo wa Uislamu juu ya pote hili. Jambo la kwanza kabisa, harakati za Al-Qadianiyya zilianza katika mwaka 1900 miladi, na hii ni bitakhtiti min al-istimar al-injilizi fi al-qarati al-hindiya, kwa mpango maalum ambao ulikuwa unapangwa na wakoloni wa Kiingereza katika eneo la Hindi au India, kwa lengo moja kabisa ambalo ni ibadi almuslimina an dinihim, kuwaweka Waislamu mbali na dini yao, wa an faridati aljihadi, na kuondoa Waislamu katika mtazamo wa fardhi ya jihadi kwa shakli ambayo ni hasa. Na ili waweze kufanikisha jambo hili, hawa wakoloni waliokuwa wakieneza fikra hii, ikawa lisani hali mazingira ya harakati ya pote hili ikifahamishwa, ikielezewa katika gazeti maalum ambalo lilikuwa ni Al-Adyan, limebeba jina la Al-Adyan, gazeti ambalo alati tusdaru bil lughati al-injiliziyya, lilikuwa likitolewa kwa lugha ya Kiingereza. Na hii ilikuwa ni harakati maalum, mpango maalum ambao ulianza kwa unaelezwa kwa njia za taarifa, kisha wakapatikana watu ambao watakuwa wasimamizi wa hizi fikra na watakuwa waenezaji wa fikra hizi ambazo ni fikra za kuwaweka mbali Waislamu na Uislamu wao, lakini pia kuhakikisha kwamba wanafuta fikra ya jihadi katika nyoyo za Waislamu. Akawa mtu wa mwanzo kabisa ambaye aliibeba fikra hii kutoka kwa hawa Waingereza.
akiitwa Mirza Ghulam Ahmad Al-Qadiani, ambaye alizaliwa katika mwaka 1839, na huyu bwana alifariki katika mwaka 1908 miladi. Na huyu bwana alikuwa ndiyo adatu tanfidhi al-asasiya liijadi al-Qadianiya, alikuwa ndiyo chombo cha kusimamia kwa umadhubuti kabisa na msingi wa kupatikana harakati hii ya Al-Qadianiya. Alizaliwa bwana huyu katika kijiji au fi qaryati al-Qadiani, katika kijiji cha Qadiani min Punjabi, kunako mji wa Punjabi fil Hindi, katika nchi ya Hindi, katika mwaka 1839 miladi. Na huyu bwana Mirza Ghulam Ahmad kana yantami ila usrati ishtaharat bi khiyanati ad-din, alikuwa ni mtu ambaye ameegemea au anatokana na familia ambayo ilikuwa ni familia mashuhuri, familia maarufu kuwa na khiana katika dini, lakini pia walikuwa ni maarufu ambao walikuwa na khiana pia katika watni, kwa maana ya nchi yao. Na hivyo aliishi Mirza Ghulam Ahmad akiwa ni mtekelezaji mtiifu, msimamizi wa fikra za kueneza hali hii na kuja na fikra ya unabii. Lakini pia kulikuwa na watu wengine ambao waliokuwa makhalifa, kwa maana ya kwamba walioshika nafasi yake baada ya kuondoka kwake, kama vile Nuruddin ambaye alikuwa ni khalifa wa kwanza wa hili pote la Al-Qadiani, ambaye aliwekwa na Waingereza na kuvalishwa taji la ukhalifa, na wakamfuata wafuasi wake katika jambo hili kama alivyoeleza katika kitabu chake Faslul Khitab. Lakini pia mtu mwingine ambaye alikuwa ni mtu mashuhuri katika kueneza fikra hizi akiitwa Muhammad Ali wa Khuja Kamaluddin, ambaye na yeye pia alikuwa ni Amirul Qadiani katika mji wa Lahoria, mji wa Lahore. Na hawa walikuwa ni watu mashuhuri wa mwanzo katika kubeba fikra za Al-Qadiani au za Ahmadiyya. Bali mtu huyu Muhammad Ali aliifanyia tafsiri Qur'ani na kuifanyia tahrif, kwa maana ya kubadilisha na kugeuza maana zake katika lugha ya Kiingereza. Na miongoni mwa vitabu vyake ameandika kitabu Haqiqatul Ikhtilafi na pia kitabu An-Nubuwati fil Islami wa Din al-Islami. Pia huyu bwana Kamaluddin ana kitabu kingine kinaitwa Al-Mathalul A'la fil Anbiya'i na vinginevyo vingi. Lakini mtu mwingine mashuhuri katika watu ambao wanabeba fikra hizi na walikuwa ni watu mbele sana katika wafuasi wakubwa wa Mirza Ghulam Ahmad na Muhammad Ali Amir al-Qadiani, ambaye yeye pia ana vitabu ameandika juu ya kueneza fikra hizi za Kikadiani. Mwingine anaitwa Muhammad Sadiq ambaye alikuwa ni mufti wa Qadiani, na yeye pia ana kitabu amekiandika kinaitwa Khatamun Nabiyyin. Lakini mwingine akiitwa Bashiru Ahmad ibn Ghulam ambaye ameandika kitabu Siratul Mahdi na Kalimatul Fasl. Mwingine anaitwa Mahmud Ahmad ibn Ghulam wa khalifatuhu thani, huyu ni khalifa wa pili ambaye khalifa wa kwanza alikuwa ni Nuruddin, na Huyu bwana ni khalifa wa pili, naye pia ameandika kitabu Anwaru al-Khilafa na pia kitabu Tuhfatul Muluk na kitabu Haqiqatun Nubuwa. Na tutataja baadhi ya itikadi za hawa pote la Al-Qadiani, pote la Ahmadiyya, fikra zao na itikadi zao. Huyu bwana Mirza Ghulam Ahmad alianza nishati yake ya da'wa, harakati yake katika kueneza fikra zake akiwa kama da'iyatul Islami, mlinganiaji wa Uislamu. Alianza hivyo mpaka watu walipomkubali wakamuelekea na akapata watu wa kumnusuru, akahamisha fikra. Thumma idda'a annahu mujaddidun, kisha akawa anajiita kwamba yeye ni mujaddidu. Mujaddidu ni mtu ambaye anakuja kuhuisha mafundisho ya Kiislamu ambayo yamesahaulika na kupotea katika jamii ya Waislamu, anaitwa mujaddidu. Kisha akahama katika fikra hiyo, akawa anajiita yeye kwamba ni mulhim min Allah, ni mtu ambaye anapata ilham kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Yani Allah anamfunulia mambo mbalimbali katika ilmu. Lakini thumma tadarraja khutwatan ukhra, akapanda zaidi, akadai cheo kingine. Tukumbuke kwanza alianza kama mwanaharakati akitangaza Uislamu. Alipopata watu wamemkubali, wamemwelekea, akahamisha fikra, akawa anadai kwamba yeye ni nani? Mujaddid. Lakini pia alipoona anakubalika zaidi, akahama, akawa anaitwa yeye ni nani? Ni mulhimu min Allah, Allah anampa ilham. Lakini pia akapanda zaidi, akasema kwamba annahu al-mahdi al-muntadhir wal-masih al-maw'ud, yeye sasa ndiye yule Mahdi muntadhir, Mahdi alielezwa na Mtume katika hadithi, ndio yeye, na yeye ndiyo Masihi Isa bin Maryam aliahidiwa kuwa atakuja kumuua nani? Masihi Dajjali, na kusimamisha na kuvunja masanamu na misalaba na nguruwe, kuwaua nguruwe. Akapanda daraja hiyo, lakini pia hakutosheka na daraja hiyo kwamba yeye ni Mahdi muntadhir, bali akapanda daraja zaidi, akasema thumma iddaa nubuwa, kisha akadai kwamba yeye sasa ni nabii. Kwa hiyo hakuanza ghafla kusema mimi ni nabii, kwa sababu angeanza ghafla watu wasingemkubali haraka. Wafahamiana vizuri. Kwa hiyo alikwenda kwa daraja, ngazi kwa ngazi. Kwa hiyo akadai unabii, lakini pia unabii wake wazama anna nubuwatahu a'la wa arqa min nubuwati sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akadai madai makubwa zaidi kwamba utume wake yeye, unabii wake uko daraja ya juu zaidi na una ubora zaidi kuliko unabii wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hili tutalithibitisha katika maandishi yake yeye mwenyewe Mirza Ghulam Ahmad. Hizi ni fikra za Mirza Ghulam Ahmad. Itikadi ya Qadiani, wanaitakidi al-Qadianiyun anna Allah yasumu wa yusalli. Mahmadia Qadiani wanaitakidi kwamba Allah anasali, Allah anafunga, wayanamu, pia Allah analala, wayashu, Allah pia anapata afya kama watu wengine, wayaktubu, Allah pia anaandika kama wanavyoandika watu wengine, lakini pia wayukhtiu, Allah pia vile vile anakosea kama wanavyokosea wanadamu, lakini pia vile vile wayujamiu ta'ala, subhanallah, bali Allah anafanya tendo la ndoa. Wanaitakidi kwamba Allah anafanya tendo la ndoa.
Ta'ala Allahu amma yaquluna uluwan kabira, ametakasika Allah tabaraka wa taala na haya wanayomsemea makadiani utakasifu wa hali ya juu. Hii ni itikadi ambayo Kadiani wameihudhurisha na kuandika kwa maandishi. Lakini pia itikadi yao nyingine, ya'taqiduna al-Qadiani, wanaitakidi hawa al-Qadiani bi anna al-ilaha ilahahu, wanaitakidi kwamba Mungu wao ambaye anakuja kumpa wahai huyu bwana, anampa ilham Mirza Ghulam Ahmad Injilizi, ni Mungu wa Kiingereza. Kwa nini? Li'annahu yukhatibuhu bil-injiliziyya, kwa sababu anapozungumza naye huwa anamletea wahai kwa Kiingereza. Kwa hiyo Mungu wake yeye ni Mungu wa Kiingereza, ni Mwingereza, kwa sababu kila anapokuja hazungumzi Kiarabu, hazungumzi Kiingereza. Ndio ilhamu zinazomjia yeye Mirza Ghulam Ahmad. Tuko pamoja? Itikadi nyingine ambayo ni itikadi ya hawa mabwana Al-Qadianiya au Ahmadiyya, تعتقد القاديانية بأن النبوة لم تختتم بمحمد صلى الله عليه وسلم. Wanaitakidi kwamba utume hauishii, unabii hauishii kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bal hiya jariya, bali unabii unaendelea. Wallahu yursilu ar-rasula hasba ad-darura, na Allah huwatuma mitume kutokamana na dharura zinazojitokeza. Ikitokea dharura mtume aje, basi Allah anamleta mtume. Wa anna Ghulam Ahmad, na kwamba huyu bwana Ghulam Ahmad huwa afdalul anbiya'i jamia, yeye ndiye bora wa manabii wote waliotumwa na Allah tabaraka wa taala. Tuko pamoja eh? Lakini pia katika itikadi yao Al-Qadiani Ahmadiyya hawa ya'taqiduna anna Jibril alayhi salam, wanaitakidi kwamba Jibril alayhi salam kana yanzilu ala Ghulam Ahmad, alikuwa anateremka kwa Ghulam Ahmad, yani anakuja kwa Ghulam Ahmad, wa annahu yuhi ilayhi, na Jibril alikuwa anamletea wahai Ghulam Ahmad, wa anna ilhamatahu kalquran, na kwamba zile ilhamu alizokuwa anapata ni mfano wa Qur'ani vile vile, wala hamna tofauti. Hii ni itikadi nyingine katika itikadi ambayo wako nayo Ahmadiyya Al-Qadianiyya, wafuasi wa Mirza Ghulam Ahmad. Bali yaquluna la Qur'ana illa alladhi qaddamahu al-Masih al-Maw'ud, hakuna Qur'ani iliyokuwa sahihi zaidi isipokuwa ni ile ambayo alokuja nayo Masihu al-Maw'ud. Tukisema Masihu al-Maw'ud, manake ni Masihi aliyoahidiwa kuwa atakuja. Yule Masihi aliyoahidiwa kuwa atakuja ambaye ndiyo Ghulamu al-Ghulam huyu Mirza Ghulam Ahmad. Kwa hiyo hakuna Qur'ani iliyokuwa sahihi ila iliyokuja kusomeshwa na huyu bwana. Lakini pia wala hadithu, wala hakuna hadithi sahihi illa ma yakunu fi dawi ta'limatihi, isipokuwa ile itakayokuwa katika mfumo wa mafundisho yake bwana Ghulam akifundisha yeye, basi hiyo hadithi itakuwa sahihi. Ama zingine ambazo hakuzifundisha yeye Mirza Ghulam Ahmad, hizi sio sahihi. Lakini pia wala nabii illa tahta sayadati Ghulam Ahmad, wala hakuna nabii isipokuwa yule ambaye atakuwa chini ya uongozi wake yeye, kwa sababu yeye ndiyo mbora wa manabii. Na itikadi yao nyingine Ya'taqiduna anna kitabahum, wanaitakidi kwamba kitabu chao munazzalun, ni kitabu kilichoteremka kama Qur'an, wasmuhu kitabu alkitabu almubin, kinaitwa alkitabu almubin. Na kitabu chao hicho huwa ghairu Qur'an alkarim, sio hii Qur'ani tukufu. Kwa hiyo wana kitabu kinaitwa alkitabu almubin. Itikadi yao nyingine Ahmadiyya Alqadianiya, ya'taqiduna annahum ashabu din, wanaitakidi kwamba wao ndio watu wa dini hasa. Tena dini yao ni jadidu mustaqil wa shari'atun mustaqilla, dini yao ndio dini maalum ambayo inakubalika kwa Allah na sheria yao ndiyo sheria hasa iliyokuwa ya sawa. Wa anna faraqul ghulam, na kwamba rifaqul ghulam, marafiki wa Ghulamu Mirza, wale watu wake wa karibu, kasahaba, ni kama masahaba kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wale watu wa karibu, marafiki zake na Mirza Ghulam Ahmad, wana nafasi ya masahaba. Pia wanaitakidi kwamba anna alqadiyan, wanaitakidi kwamba kile kitongoji cha Qadiani chozaliwa Mirza Ghulam kalmadinati almunawwara walmakkah almukarrama, ni kama vile Madina na Makka. Bal afdalu minhuma, bali Kadiani ni pabora zaidi kuliko Makka na Madina. Wa arduha haramun, na ardhi yake ndiyo ardhi tukufu. Wa hiya qiblatuhum wa ilaiha hijjahum, na ndio kibla yao, na wakitaka kwenda haji basi haji yao iliyokuwa bora ni kwenda pale Kadiani, sio kwenda Makka kama wanavyokwenda watu wengine. Lakini pia katika itikadi yao na fikra zao, nadu biilghai aqidati aljihad, walikuja wakatangaza kufuta itikadi ya jihad ambayo lilikuwa ni lengo la msingi kabisa la Waingereza katika kuwatoa Waislamu katika fikra zao, kama ambavyo walitakiwa kufanya hivyo na wale ambao wamewapa kazi hiyo, ambao tumewataja mwanzo, kina nani waliokuwa Uingereza. Lakini pia wanaitakidi Makadiani au Ahmadia, kullu muslimin indahum kafirun, Muislamu yoyote kwao ni kafiri, hata yadkhulu alqadianiya, mpaka akubali kuingia katika madhehebu ya Kadiani ndio atakuwa Muislamu. Lakini kama hajaingia Kadiani, huyu ni nani? Ni kafiri. Kama anna man zawaja au tazawaja min ghairi alqadiyaniyin fahuwa kafir, kama ambavyo mtu akioa au kuolewa kwa asiyekuwa Kadiani pia ni kafiri. Ya mwisho katika itikadi zao chafu, yabihuna alkhamru, wanahalalisha pombe na mikhadarati mingine na muskirat, mambo ya vilevi pia kwao wanahalalisha. Kwa hiyo hizi ni itikadi za hawa Al-Qadiani. Tumezitaja itikadi hizi ili tuweze kuelewa kwamba Waislamu hawafanani na Kadiani. Tunafahamiana vizuri. Na kwa itikadi hizi ziko mbali kabisa na Qur'ani tulionayo na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na katika jumla ya maneno Yaliyotoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ametueleza sisi Waislamu juu ya ukamilifu wa dini yetu. Allah ameikamilisha dini alipoteremshia aya al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Leo hii nimekukamilishieni dini. Aliyekamilisha dini ni nani? Allah. Imekamilika dini kwa kuletwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na akatimiza neema zake Allah tabaraka wa taala, na akaridhia Uislamu uwe ndio dini yetu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alieleza maneno yaliyopokelewa na Imamu Abu Daudi na pia al-Imamu At-Tirmidhi, akasema la taqumu saa, hakitasimama kiyama hatta yakhruju 30 dajjalun, mpaka watokee madajjali 30, watu waovu wa kupindukia watakaokuwa wakidai kwamba wao ni manabii. Kulluhum yaz'umu annahu rasulullah, kila mmoja wao katika hawa madajjali atakuwa anadai kwamba yeye ni mtume wa nani? Wa Allah. Na Mirza Ghulam Ahmad anasema na yeye ni mtume wa nani? Bali yeye ni mbora wa manabii, hakuna mbora kama yeye. Na anapata wahai na anateremkiwa na Jibrili, na yeye ndiyo Masihi Isa bin Maryam aliyoahidiwa kuja kumuua, kuvunja nguruwe, kumuua Masihi Dajjali, kuvunja misalaba na vinginevyo. Kisha mtume akasema hivi, ana khatamun nabiyyin, mimi ni wa mwisho wa manabii. Lakini Kadiani wao wanaposoma neno ana khatamun nabiyina katika Qur'ani ilipokuja, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin, wao wanafasiri kwamba wa khataman nabiyina, na Muhammad ni muhuri wa manabii. Anayeweza kuifasiri Qur'ani kwa usahihi iliyoteremka kutoka kwa Allah tofauti na mtume atakuwa ni nani? Si ni mtume ndio mfasiri wa kwanza? Na watakaokuwa wafahamu wazuri wenye kufahamu Qur'ani kina nani zaidi ya masahaba wa mtume wetu? Tunafahamiana vizuri. Mtume akasema hivi, ana khatamun nabiyina, mimi ndio nabii wa mwisho, la nabiyya ba'di, hakuna nabii baada yangu. Kama itakubaliana kwamba Muhammad katika Qur'ani ni khatamul anbiya'i, ni muhuri wa manabii, mbona haya maneno katika hadithi ya mtume iliyokuwa sahihi inasema ana khatamun nabiyina? Ukiifasiri kwamba mimi ni muhuri wa unabii, inakuwaje sentensi ya mbele iseme la nabiyya ba'di, hakuna nabii baada yangu? Lakini pia kinachokuja kutuonyesha kwamba hakuna nabii baada ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni haya maneno aliposema la nabiyya ba'di, hakuna nabii baada yangu. Kwa hiyo mtume kaufunga mlango wa unabii, hakuna nabii baada ya nani? Baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Tunafahamiana vizuri. Katika uhai wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama kulijitokeza almutanabbiin, watu waliokuja wakadai unabii. Katika watu waliokuja kudai unabii katika uhai wa masahaba na uhai wa mtume, wa kwanza alikuwa ni mtu anaitwa Musailamatul Kadhab. Huyu bwana alikuwa anatokana na kabila la Bani Hunaifa bil Yamama, katika mji wa Yamama. Huyu bwana alisilimu, akaja yeye na watu wa mji wake kwa Mtume. Kisha kwa sababu alikuwa ni mtu wa kabila, kiongozi katika kabila, aliporudi kwao akaomba ushirika baina yeye na nani? Na Mtume. Mtume akamkatalia kitu kama hicho, akatangaza kuwa yeye ni nabii. Akatangaza kuwa yeye ni nabii. Mtume alayhi salatu wassalam akaagiza huyu bwana auliwe. Na aliyemuua huyu bwana anaitwa Wahshi ibn Harbi. Aliuliwa na Wahshi ibn Harbi radiyallahu ta'ala anhu, lakini amekuja kuuliwa Mtume kaisha kufa. Huyu bwana ameuliwa mwaka wa 12 katika mwezi wa Rabiul Awwal, na Mtume kafariki mwaka wa 11. Tunafahamiana vizuri. Kukatokea mtu mwingine na yeye pia alidai utume, ambaye huyo alipodai utume alikuwa ni mwanamke anaitwa Sajah bintul Harith. Huyu bwana, huyu mwanamke alipodai na yeye unabii akatangaza fikra zake, alafu akaja akaolewa na huyu bwana Musailamatul Kadhab. Jamaa alipouliwa huyu mwanamke akakimbia, lakini baadaye huyu mwanamke alifanya toba, akaacha fikra hizo za unabii. Mwingine ambaye alidai unabii anaitwa Aswad al-Unaisi, jina lake anaitwa Aihala ibn Ka'b. Mtume sallallahu alayhi wasallama alituma maagizo kwa Waislamu wa Yemen. Huyu bwana kwa tukio Yemen akaagiza Waislamu kule wamuue. Akauliwa na mtu mmoja anaitwa Fairuz, akamuua huyu bwana kwa kosa la kudai nini? Kudai unabii. Mwingine aliyedai unabii alikuwa anaitwa Tulaiha ibn Khuwailid al-Asadi, na huyu bwana na yeye hali ilipozidi kuwa mbaya na vita vimechemka, akanyanyua mikono akatubia, akasalimu amri, akaacha fikra za unabii na akatubia na akavunja kabisa fikra zake, akaziacha kabisa. Katika ukhalifa wa Abubakari alipata kuja Makka katika haji, akaja Madina, Waislamu wakampeleka kwa Abubakar, wakamwambia huyu jamaa Tulaiha yule aliyedai unabii. Akamwambia sasa ishatubia huyu. Sema naam, ametubia na fikra hizi kazi yake. Sasa mimi sina shida naye, kwa sababu kaisha fanya nini? Kaisha tubia na kaacha fikra hizo. Kwa hiyo hawa ni watu walidai unabii kabla ya Mirza Ghulam Ahmad, lakini shari zao na itikadi zao hazikumfikia Mirza Ghulam Ahmad. Sijui kama mwanaelewa vizuri. Na jambo lingine katika mambo ya msingi ambayo kuna haja tukayajua tukayafahamu ni kwamba Musailamatul Kadhabi alidai unabii katika watu wa mwanzo kabisa. Tufahamiana vizuri. Maana yeye alianza kudai unabii katika uhai wa mtume, tena amesilimu kwa mtume, alafu aliporudi kwao akatengeneza mazingira ya unabii. Lakini huyu aliyotokea katika karne ya kwanza uovu wake haufikie kutokea katika karne ya 14. Si unaelewa vizuri? Aliyotokea katika karne ya 14 ni nani? Mirza Ghulam Ahmad.
Sababu huyo alitokea katika karne ya 14 amezidi katika uongo. Na anasema huyu bwana katika maneno yake mabaya kwenye kitabu Tadhkiratu Shahadatain katika ukurasa wa 29, kitabu ambacho amekiandika mwenyewe Mirza Ghulam Ahmad, anasema hivi: la shakka annahu wulida fi ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam alaf min al-awliya, hakuna shaka kwamba katika ummati Muhammad pamezaliwa maelfu ya mawalii wal asfiya, na watu bora, walakin ma kana ahadun mithli, hakuna yoyote ananifikia mimi nafasi nilionayo. Haya ni maneno yake mwenyewe, maneno ambayo pia Musailama al-Kadhabi hakuyazungumza, wala Unais hakuyazungumza, wala Tulaiha hakuyazungumza katika wale wadai unabii kabla yake. Na anasema huyu Dajjali kwamba inna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam lahu 3000 mu'jiza, mtume ana miujiza 3000, walakin mu'jizati zadat ala milioni mu'jiza, miujiza yangu inazidi bilioni. Kwa hiyo yeye miujiza yake na miujiza ya Muhammad ipi mingi ya kwake? Katika ukurasa wa 41 kitabu hicho hicho, na anasema atani ma lam yu'ta ahadun min alalamin, Allah mimi amenipa mambo ambayo hajampa yoyote katika walimwengu, hakuna aliyepewa kama mimi. Haqiqatul Wahi katika sahifa ya 87. Kwa mujibu wa haya ambayo nimeeleza katika maneno machafu, lakini ana matusi pia kwa manabii kina Nuhu, kina Ibrahima, ama ana matusi kwa masahaba kina Abubakari, kina Umar, ana matusi kwa kina Hasan na Husaini, bali ana matusi mpaka kwa Mtume Muhammad sasa, bali ana matusi mpaka kwa Allah tabaraka wa taala, kama alivyosema katika itikadi yake kwamba Allah anafanya tendo la ndoa. Kwa itikadi hizi Waislamu duniani, sio Waislamu wa Tabora, Waislamu duniani na wana wachuoni wa dunia wamewazungumza kwa makadiani ni makafiri na sio Waislamu. Na kama wangekuwa katika zama zile ambazo Uislamu umesimama, basi ilikuwa ni kukatwa kichwa moja kwa moja. Tunafahamiana vizuri. Lakini nadhani katika kipindi chetu kilichopita tulimsikia kijana alieleza baadhi ya maneno kwamba Mirza alipewa ufahamu sahihi wa Qur'ani. Mirza huyu Mirza aliyezaliwa mwaka 1839 alipewa ufahamu wa nini? Wa Qur'ani. Kwa ushahidi gani? Kitu gani kinathibitisha kwamba alipewa ufahamu sahihi wa Qur'ani? Ufahamu ambao Abubakari hakuwa nao, Umar hakuwa nao, Uthmani hakuwa nao, Ali ibn Abi Talib hakuwa nao. Yaani makhalifa wa mtume hawakuwa na ufahamu huo, akawa nao nani? Mirza Ghulam Ahmad. Masahaba wa mtume kile Ibn Abbas waliombewa dua na mtume ya ufahamu wa Qur'ani pia hawakuwa nao. Mafaqihi wa kisahaba kina Abdullah ibn Mas'ud hawakuwa nao. Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi sahihi ametuambia hivi: fa alaykum bi sunnati, ni wajibu wenu kufuata mwenendo wangu, wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin, na mwenendo wa makhalifa wema waongofu. Makhalifa wa mtume wajulikana: Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali. Hawa mtume katuhusia tufuate nyenendo zao. Tunafahamiana vizuri. Hawa hawakuifahamu Qur'ani. Allah ndani ya Qur'ani katika surati Nisa aya 100 kama sikusahau na 59 anasema Waman yushaqiqi rasula, yeyote ambaye atampinga mtume, min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada ya kuwa amebainikiwa na uongofu, kampinga mtume baada ya kupewa hoja, kafahamishwa dalili za wazi, kaelewa, akapinga tu bado. Upande wa kwanza. Upande wa pili, wayattabi ghaira sabili almu'minina, wayattabi ghaira sabili almu'minina, akaifuata njia isiyo ya waumini. Kina nani? Nisaidieni. Hawa waumini wakati hii aya inashuka walikuwa kina nani? Sio Kadiani. Hawa jamaa. Sio Kadiani, sio Ahmadia. Akaifuata njia isiyokuwa ya waumini. Amempinga mtume akapata njia ambayo sio ya waumini. Kwa maana kuto kufuata njia ya masahaba ni sababu miongoni mwa sababu za kuingia motoni. Allah sema nuwallihi ma tawalla, tutamuelekeza alikochagua mwenyewe, wanuslihi jahannama, na tutamuingiza katika moto wa jahannama, wasaat masira, na moto wa jahannama ni mafikio mabaya kabisa. Kwa nini anaingizwa motoni? Amemkhalifu mtume, ameacha njia ya masahaba. Sawa sawa. Katika Sura al-Baqara, sijui itakuwa aya 100 na ngapi, lakini mkitafuta na isoma mtaijua. Allah anasema fa in amanu, sio mtaiona haraka. Fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, ikiwa wataamini. Wataamini kina nani? Fa in amanu, ikiwa wataamini Mayahudi ambao walikuwa sio Waislamu zama hizo, na Manaswara walikuwa sio Waislamu zama hizo, na washirikina walikuwa sio Waislamu zama hizo, na wanafiki walikuwa sio Waislamu zama hizo. Tunafahamiana vizuri. Na watakaokuja baada ya hao, fa in amanu, ikiwa wataamini, bimithli ma amantum bihi, mfano wa vile mlivyoamini nyinyi. Kina nani? Ikiwa wataamini mfano wa vile mlivyoamini nyinyi, watakuwa mlivyoamini nyinyi kina nani? Ni masahaba au ni Kadiani? Sio Ahmadia. Kwa hiyo tuamini kama walivyoamini masahaba au tuamini kama walivyoamini Ahmadia? Allah anatuonyesha kwamba ikiwa tutaamini vile walivyoamini masahaba, basi tutakuwa tumeongoka. Tumefahamiana vizuri. Aya 137, Sura al-Baqara aya 137. Fa in amanu, ikiwa wataamini hawa wasiokuwa Waislamu na watakaokuja baada ya hao, bimithli ma amantum bihi, mfano wa vile mlivyoamini nyinyi. Manake Allah ameisadikisha imani ya masahaba kwa ni imani ya kweli. Faqad ihtadaw, watakuwa wameongoka. Wa in tawallaw, na ikiwa wataipa mgongo, wataenda kinyume, fa innama hum fi shiqaqi, hakika watakuwa wameingia katika upotovu. Fasayakfikahumullahu wa huwa as-sami'ul alim. Allah atakutosheleza na shari zao, na Allah ni mjuzi, anasikia maneno wanayozungumza na ni mjuzi wa mipango na hali walizokuwa nazo. Sio hizi tu, bali aya zipo nyingi katika Qur'ani zikiwazaki masahaba, zikiwatakasa masahaba wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika Sura al-Fath aya ya mwisho Allah asema Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'ala al-kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana sawa simahum fi wujuhihim min athari as-sujud dhalika mathaluhum fi at-taurat ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار.
Allah kawasifu mtume na masahaba zake. Hawa masahaba hawakuwa na ufahamu wa Qur'an. Mirza Ghulam Ahmad akaifahamu Qur'ani kuliko waliokuwepo darasani. Hii inawezekana? Kwa hiyo hoja ya kusema kwamba Mirza Ghulam Ahmad alipewa ufahamu wa Qur'an ni hoja mbovu chafu. Wewe uliyesoma hapa Tabora Boys kutoka form 1 mpaka form 6, tumefahamiana vizuri? Wakati kuna walimu bora sahihi. Unaelewa vizuri lakini? Haujaelewa. Aliyosoma chini ya mwembe kwa kutumia audio ya mtu anayedai kwamba yeye alikuwa miongoni mwa nyinyi wanafunzi wa Tabora Boys chini ya mwembe, alafu yeye ataelewa zaidi kuliko ninyi. Mwasemaje katika hili kiakili? Ha? Kwanza ana ushahidi gani kama yule aliyempelekea sauti yake ndiye mwanafunzi katika nyinyi? Wakati yule mwenyewe anayesikiliza kule chini ya mwembe hakuidiriki Tabora Boys na wala haijui, anasikia habari tu inazungumzwa Tabora Boys, au sio? Alafu amejuaje kama yule anayemrekodia ile sauti alikuwemo katika nia wanafunzi? Mnaelewa Kiswahili? Hii akili tu, tusiingie hii akili tu. Hili pia halikubali kwenye akili. Wasemaje kwenye dini? Yaani jambo la kimazingira halikubaliki. Vipi la kwenye dini likubalike tu kirahisi kama mchezo mchezo? Tunafahamiana vizuri? Lakini pia tulimsikia ndugu yetu anasema hivi kwamba ile aya khataman nabiyina sio maana yake ni mtume wa mwisho, maana yake ni nini? Muhuri wa unabii. Suala la msingi la kuuliza ni mwanachuoni gani kabla ya Mirza? Ni mwanachuoni gani kabla ya Mirza Ghulam Ahmad? Kuanzia wanachuoni wa karne ya kwanza, karne ya pili, karne ya tatu, karne ya nne, karne ya tano, karne ya sita, karne ya mpaka karne ya 13. Ni nani katika wanachuoni aliyesema kwamba ni muhuri wa unabii? Mnanielewa Kiswahili? Hakuna. Na kama yupo kwa ushahidi gani na mahala gani? Na ni nani? Kwenye kitabu gani? Ukurasa wangapi? Na Qur'ani inafasiriwa kwa Qur'ani, Qur'ani inafasiriwa kwa hadithi za Bwana Mtume Muhammad, Qur'ani inafasiriwa na kauli na athari za masahaba na tabi'i na tabi'i. Ndio uje baadaye ufasiri Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu, na sio tarjama iliyoandikwa na Ahmadiyya, sio tarjama iliyoandikwa na Ahmadiyya. Wala unaposoma msahafu wa Belasali tafsiri, sio kama unasoma tafsiri, unasoma tarjama. Kama vile mtu anazungumza Kinyamwezi alafu unatafsiri kwa Kiswahili. Sio kwa unaelewa Kiswahili. Mimi sijui Kiingereza, wewe unajua Kiingereza. Kwa hiyo anaongea Mwingereza, wewe unanitafsiria mimi yale aliyosema, inaitwa tarjama, ili mimi nielewe na nipate kwa nini kujibu. Sasa Allah amemleta mtume atufasirie sisi Qur'ani na atuelekeze Qur'ani. Lakini mtume mwenyewe alikuwa hajawa na ufahamu sahihi, masahaba zake hawakuwa na ufahamu sahihi, na tabi'i hawakuwa na ufahamu sahihi, na tabi'i tabi'ina wakawa hawana ufahamu sahihi. Lakini akaja Mirza Ghulam Ahmad akawa na ufahamu ulikuwa sahihi. Lakini pia wanaamini Ahmadiyya kwamba Mirza Ghulam Ahmad ambaye wanamuita Hadrami Masihi Isa ibn Maryam aliyeahidiwa kuja, yeye ndio Isa mwenyewe bin Maryam. Mmejuaje kama Isa bin Maryam? Waona huyu Mirza alikuwa hana mama, alikuwa hana baba na yeye. Kiswahili mnakielewa vizuri? Manake Masihi ibn Maryam anajulikana kwamba hana nani? Hana baba.
Na mama yake alikuwa mwanamke mwema na sio mwanamke malaya. Tufahamiane vizuri. Hata alipokwenda kambeba yule mtoto baada ya kumzaa kwa wazee wake, wazee wakamwambia, ya ukhta Harun, e dada yake Harun, ma kana abuki mraa sauti, babako hakuwa mtu muovu, wama kanat ummuki baghia, wala mama yako hakuwa mwanamke malaya, umpata wapi mtoto? Alishaweka nadhiri hatusema. Fa asharat ilaihi, akaashiria yule mtoto. Jamani, yeye ni wazee, si mna akili? Muulizeni huyu mtoto baba yake nani? Wakamwambia, kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, tutawezaje kumsemesha kitoto kichanga hichi? Mtoto mwenyewe akasema hivi, qala ana abdullah, mimi ni mja wa Allah, atani alkitaba waja'alani nabiyya, Allah amenipa kitabu, amenifanya kuwa ni nabii. Huu ni muujiza wa kwanza wa Isa ibn Maryam baada ya muujiza wa kuzaliwa pasina baba. Tufahamiane vizuri. Wazee kwa muujiza huu wa kuzungumza kitoto kichanga wakamwita nani? Mtoto wa Mungu. Wengine wakamwita nani? Ndio Mungu mwenyewe. Tufahamiane vizuri. Swali letu tulirudishe. Mwasema huyu Mirza ndio huyu Masihi. Swali, na yeye alizaliwa hivi? Au baba yake na mama yake walilala ndio wakampata? Au na yeye Mirza alizungumza akiwa kitoto kichanga? Ni mizani gani mlioitumia nyie Kadiani Ahmadiyya mpaka mseme kwamba Al-Masih al-Maw'ud ambaye ni Isa ibn Maryam aliyobashiriwa na mtume kuwa atakuja na akabashiriwa na Qur'ani kuwa atakuja ndio huyu? Mmetumia mizani gani? Manake Isa tuliyozungumziwa na mtume twamjua historia yake ndani ya Qur'ani, twaijua historia yake ndani ya hadithi. Anafanana vipi na Mirza? Wanafanana nini? Sura, rangi au ule weupe? Mtakuwa mnajielewa Kiswahili au hamnielewi? Kwa hivyo kusema kwamba huyu Mirza ndio Isa ni maneno ya urongo mabaya kabisa, na bali kusema kwamba suala la kuteremka na kuja huyu Mahdi ndio huyo kuja ndio kuja kwa huyu Mirza, kwa sababu Mirza mwenyewe ndio kajiita yeye ndio Mahdi. Tumeona katika fikra zake alivyoanza kujipandisha daraja, sawa sawa. Alikuwa dai tu, mlinganiaji, mwanaharakati, akapanda, akajiongezea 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 akajiongezea. Sasa kibaya zaidi ni kwamba hadithi za Isa ibn Maryam na hadithi za Mahdi Muntadhir, Mtume ameeleza kwamba Mahdi atakayekuja atakuwa kwenye ukoo wake. Huyu Mirza na yeye ni ukoo wa Mtume. Mtume yote kwa muhimu. Sisi tunafahamiana vizuri. Lakini Mtume ashatueleza kwamba Masihi Isa ibn Maryam ndio atakayemua Masihi Dajjali katika babu Najd. Mirza kaisha kufa. Watuambia kule kuua sio maana yake kuua hivi, kuua maana yake ni kuvunja zile fikra. Kwa Mtume kaeleza fikra, kaeleza mtu. Kwa nini akija Masihi Dajjali hapa atakuja fikra inakuja mtu? Hivi kama ingekuja fikra kuna haja ya kuogopa? Mpaka tukisali tunasema Allahumma inna na'udhu bika wa a'udhu bika min fitnati al-masihi dajjal. Tunajilinda kwa Allah na fitna ya Masihi Dajjal, maana sio fitna ya mchezo. Sasa kama ni fikra kuna haja ya kujilinda? Si fikra unaikataa tu, fikra si tatu. Unaendelea na shughuli zako. Lakini ni mtu na ana mambo mazito, na ndio maana anatakiwa auliwe na ni kafiri. Sasa unaambiwa Mtume anasema atakuja huyu kumuua, wewe unasema ni fikra. Jambo liko wazi. Tumefahamiana vizuri. Kwa hiyo Ahmadiyya au Kadiani sio Waislamu, ni makafiri, na hakuna aya wala hakuna hadithi yoyote kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wala kwa yoyote aliyetangulia katika dini yetu ya Kiislamu wema aliyekuja kumpa bishara Mirza Ghulam Ahmad. Bali Mirza Ghulam Ahmad ni katika jumla ya waliodai unabii ambao wapo waliouliwa, na yeye amekuja katika zama za karne ya 14 na Allah amemuua mwenyewe. Na imani tutakuwa tumeelewa kwamba makadiani sio kina nani, sio Waislamu kwa itikadi hizi ambazo nimekuelezeeni. Lakini pia nadhani ndugu yetu atakuwa hayupo. Ha? Yupo. Hakuna ushahidi ndani ya Qur'ani, hakuna ushahidi ndani ya sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo ni marejeo yetu sisi Waislamu yanayoonyesha kwamba kuna nabii atakuja baada ya nabii nani? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tena anaitwa Mirza Ghulam Ahmad. Ukituambia anaitwa Ahmad, ma Ahmad wamepita wengi, hawana idadi wala hawana hesabu. Hata mimi ndugu yangu anaitwa Ahmad. Ma Ahmad wako wengi sana. Ni dalili gani? Kwa sababu tu imetajwa Ahmad ukamchukua ni Ahmad wangu. Umejuaje kama ni Ahmad wako? Kwa kigezo kipi? Tumefahamiana vizuri. Kwa hivyo basi, kutokamana na wakati, na nimependa kuyazungumza haya,
Moja moja
tunamaliza, ngoja tutatoka wote tu. Tunamaliza sasa hivi. Kutokana na haya niliyozungumza, tumefahamiana vizuri. Kama yule ndugu yetu ambaye ana fikra za Ahmadiyya yupo, mimi nilitoa maagizo amwite shekhe wake aje. Tumefahamiana vizuri. Sio yeye, kwa sababu yeye ni mwanafunzi, amebebeshwa tu mizigo na fikra chafu na hazijui masadiri katika dini za mazungumzo ya kidini. Tufahamiana vizuri. Kwa mimi nitakapomhoji maswali nitakuwa namuonea, na mimi sipendi kumuonea, nataka nimuongoze katika njia. Ndio maana nikaona niyaseme haya. Amuombe shekhe wake, mwalimu wake, nizungumze naye munakasha, yeye awe msikilizaji, alafu yeye atauliza maswali kwa shekhe wake na kwangu. Kwa hiyo namuhusia fikra hizi aziache, na endapo hatukubali kuziacha akaendelea nazo, basi nyie sasa mtakuwa na haki ya kutokushirikiana naye, kwa sababu atakuwa anafanya kiburi, atakuwa anafanya inadi. Lakini njia iliyokuwa sahihi ni yeye amwite shekhe wake. Hapa mjini wapo wana msikiti pale, mimi nishawachokonoa sana na wataka, lakini wananikwepa. Awaambie kuna jamaa alikuwa anafundisha Tabora Boys, anapinga fikra hizi na anasema sisi ni makafiri. Kwa hiyo waje, tunaweza kutumia msikiti huu, tunaweza kutumia nje ya msikiti huu. Tunafahamiana vizuri. Lakini namuhusia kwamba fikra hizi ni fikra chafu, ni fikra za kikafiri, na ninamtakia kheri kwa Allah. Kwa hivyo akipata fursa ya kupeleka ujumbe huu kwa shekhe wake, basi aupeleke, na yule shekhe wake alete majibu. Mimi niko tayari, teki niamsha saa 8 usiku, kimpigia simu saa 8 usiku mimi nitakuja, mradi tu shule wakubali. Na kama ni hoja ya msikiti, mimi pia ninao msikiti na vituo vingi, tunaweza kukaa tukazungumza. Tulizungumza na Mashia, tulizungumza na Quraniuna, tumesofana vizuri eh? Na milango yetu ya mijadala ya kidini iko wazi kwa lengo la kuwafahamisha watu haki, na misingi ya mazungumzo yetu ni Qur'an na Sunna, masadiri za kisheria ambazo ni sahihi, hazina khilafu baina ya Waislamu wala hatuzozani baina ya Waislamu. Lakini ndani ya Qur'ani hakuna bishara, hakuna dalili yoyote inayobashiria kuna nabii atakayekuja baada ya Nabii Muhammad, wala katika hadithi za Mtume hakuna hadithi yoyote inaonyesha kwamba kuna nabii atakuja baada ya Mtume nani? Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo naomba mimi niishie hapa, na yeye namuomba ima akishirikiana na wenzake ashirikiane kwa moyo safi na asiingize fikra zake, na ima amwite shekhe wake aje tufanye naye mazungumzo ya kielimu, sio mazungumzo ya kibishi, mazungumzo ya kielimu kwa hoja za kielimu, Na yeye awe msikilizaji, kisha atapewa nafasi ya kuuliza maswali pande zote mbili ili abainikiwe na haki iko wapi, kwa sababu alilmu ma'rifatu alhaqi bidalili, elimu ni kujua haki kwa dalili zake. Kama hauna dalili, basi hiyo sio elimu na sio haki. Wafaqani Allah wa iyyakum wa jazakum Allahu khaira wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.